Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Zungumzia Young Africans na kundi walilodondokea.
Nimezungumza kwamba advantage yao kubwa ni kupata zile mechi sita hatua ya makundi. Hizi ni mechi muhimu sana kwa sababu Yanga tuliona na struggle kwenye klabu bingwa, tukawa tunazungumza jinsi gani wanakosa uzoefu wa hii michuano. Kwa hiyo kupata zile mechi sita kucheza nyumbani na ugenini itakuwa ni advantage kubwa sana. Kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wao wenyewe wataona mapungufu yao yako vipi, hata kuelekea kwenye dirisha la usajili labda la mwezi wa sita watajua ni maeneo gani sahihi ya kuweza kuboresha na ni wachezaji gani wanaweza wakafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Lakini pia ukitazama kundi jinsi lilivyo, lina kila kitu mule ndani. Kuna timu ambazo zina uzoefu, kwa mfano kama hawa Monastir kutoka Tunisia. Hii ni klabu kongwe kuliko zote kwenye hili kundi. Wao wameanzishwa mwaka 1923. Hawakuwahi kufanya vizuri sana huko nyuma, lakini this time wamepata tajiri, wameweka mzigo. That's why wanafanya vizuri. Msimu uliopita wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Tunisia. Kwa hiyo unaona wanajaribu kupush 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 sasa hivi kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio. Pia wamewahi kufundishwa na kocha wa zamani wa de Tunis, huyu ni Faouzi Benzarti, moja kati ya makocha ambao nawaheshimu sana kwenye soka la Afrika kwa sababu hata klabu bingwa amewahi kufanya makubwa sana ile FIFA Club World Cup amewahi kufanya makubwa sana mwaka 2013. Kwa hiyo ni timu hiyo naiona. Bamako wao wamekuwa wafanyi vizuri kwenye ligi ya ndani, labda kumaliza kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu mara mwisho walitoa ubingwa mwaka 1991, lakini baada ya hapo wao wamekuwa wanazalisha vipaji tu, wachezaji wao wengi wamekuwa wanakwenda Europe. Utamtaja mtu kama Yves Bissouma ambaye yuko Tottenham ametokea pale. Kwa hiyo unategemea mechi haitokuwa rahisi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale vijana wanahitaji kuimpress, wanahitaji kuonekana na wanajua nafasi mojawapo ya kuweza kuonekana na kupata nafasi ya kwenda kucheza Europe ni haya mashindano. Kwa hiyo watakuwa wanahitaji kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mechi haitokuwa rahisi. Lakini pia timu nyingine ambayo wako nayo Yanga kwenye kundi ukiachana na Monastir na Bamako,
TP Mazembe.
Ya, TP Mazembe ni timu yenye uzoefu. E bana, hawa wako na klabu bingwa tano na shirikisho makombe mawili. Sasa pamoja na kwamba kwa siku za hivi karibuni wamedrop, wamekuwa hawafanyi vizuri sana kwa sababu tuliona wanatolewa kwenye CAF Champions League na Vipers. Lakini ni timu yenye uzoefu, wanajua kucheza vizuri haya mashindano na huwezi kujua ndani ya huu muda mfupi wanaweza kuwa wamebadilika, ukakuta labda wanakuja wakiwa ni opponent wa tofauti zaidi. Kwa hiyo pia ni mechi ya kuweza kutazama kwa ukaribu zaidi, lakini kama ambavyo nimezungumza, timu zetu ambazo zinatuwakilisha zikifanya vizuri kwenye haya mashindano, na sisi tunapata sifa kama Tanzania. So tunaombea kila la heri Dar es Salaam Young Africans waweze kuqualify. Wana huo uwezo, wana kikosi cha kuwafanya wamalize kwenye timu mbili bora na kwenda robo finali. So all the best kwao.
Young Africans wao wanasemaje baada ya kupangwa katika kundi hili? Tumsikilize Ali Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans.
Hesabu za Young Africans hazijabadilika, hata angekuja mpinzani tofauti na hawa ambao tumewapata. Hesabu zetu, malengo yetu ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika msimu huu yako pale pale. Tumeiona draw, tumeipokea vizuri na tumepangiwa timu nzuri vile vile. TP Mazembe tunajua profile yao, wameshawahi kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, wameshachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Ni timu kubwa yenye profile nzuri, huwezi kuibeza Mazembe. Monastir ni watu tu wafahamu, lakini miongoni mwa timu konge sana Afrika, ina zaidi ya miaka 90 toka imeanzishwa. Na ukiangalia wapo kwenye hatua hii baada ya kuwatoa bingwa watetezi Berkane ya Morocco. Monastir waliitoa Berkane na wakaenda kwenye hatua ya makundi. Ni mara yao ya kwanza wanacheza kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya Afrika. Si timu ndogo wala sio timu ya kubeza. Unaweza ukaona pia misuli yao ya kiuchumi. Watu wengi wafuatilii tu. Hii Monastir ndio timu ambayo kikosi chao kina thamani kuliko hata TP Mazembe. Sasa hivi ukifuatilia, wana kikosi ambacho kina thamani kubwa kuliko TP Mazembe. Real Bamako pale Mali ni timu ya tatu kwa ukubwa pale. Ni timu ambayo ukiitazama yenyewe, nilikuwa nazungumza na DG Diarra akaniambia hii ni timu ambayo Wamali wanaitumia kama daraja kwenda Europe. Timu ikishakuwa kama daraja kwenda Europe, maana yake Wachezaji wetu wote wenye talent wanapenda kucheza hapo kwa sababu wanajua ni njia panda ya wao kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ukiangalia kwa fakta hizo, ni kundi gumu, kundi zuri, na sisi tuko tayari kuhakikisha tunawapa Watanzania furaha kama ambavyo tuliwapatia kule Tunisia.
Kwa hiyo hesabu za Young Africans zinaanzia wapi sasa kwenu? Maana itabidi muanzie ugenini.
Kwa mujibu wa ratiba, yes, tutaanzia mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya Monastir na mchezo wa pili tutacheza nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Hizo ni kwa mujibu wa ratiba rasmi ambayo CAF wameitoa. Hiyo ni ratiba ya mwezi Februari. Sisi kama viongozi tayari immediately maandalizi kuelekea kwenye hatua hii yameshaanza, na tunaposema maandalizi, mtu anaweza akastaajabu, hawa Yanga vipi mashindano mwezi wa pili, wao wameanza kujiandaa Disemba. Hapana, ukifuatilia ratiba vizuri utaona Januari hapa tuna Kombe la Mapinduzi, alafu ligi ita break kidogo kwa ajili ya kupisha shughuli nyingine, then itakuja kuresume mwishoni mwa mwezi Januari. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna room kama ya wiki mbili tatu ya timu kuweza kujiandaa vizuri.
Shaanza yaani mara tu baada ya draw ile kuna nili kufanyika, maandalizi yalianzia pale pale.
Yeah. Yeah, ni jambo zuri kwa sababu tayari kile ambacho walichokuwa wanakisubiri kimeshafahamika kwa sababu draw ya hii CAF Confederation ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri kwa hamu kubwa sana ili kujua ni wapinzani gani ambao wanakwenda kushindana nao, na kuna mambo ya usafiri moja kwa moja ni lazima watajiandaa nayo kwa sababu kwenda Mali ni moja kati ya sehemu ambayo ni ya mbali, kwenda Kongo kidogo miundombinu ya hapa na pale ni kitu ambacho ni cha msingi. Nafikiri anachokizungumza Ally Kamwe ni cha usahihi kabisa, kwa maana ya maandalizi ni lazima wayaanze mapema ili kujiandaa kabla ya kuelekea katika hizo mechi za ushindani, na kama unavyoona ni kundi la Yanga ambalo lina baadhi ya timu ambazo zina ushindani mkubwa. Timu ya hii Bamako si timu labda ya kubeza, kwa sababu inatoka Afrika Magharibi, sehemu ambayo ina vipaji vya hali ya juu. TP Mazembe kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba si kundi jepesi, ni kundi ambalo linakutanisha timu ambazo zote zina ushindani mkubwa wa vilabu barani Afrika.
Wao jinsi gani ambavyo wanaweza wakapiga mahesabu yao vizuri. Wamecheza mechi za knockout stage, wamecheza awamu tatu, kwa maana kwamba walicheza kweli ngazi ya Champions League mechi mbili, awamu mbili. Bahati mbaya ile awamu ya Al Hilal wakatolewa, lakini dhidi ya Club Africain hapa wameweza kufanya vizuri na kwenda kwenye group stage. Ni mechi tofauti na knockout stage hizi za mechi mbili tu upo nje ya ulingo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo wanaweza wakachanga karata zao vizuri kwenye michezo sita ya group stage, na wanaanzia ugenini. Mechi ya kwanza dhidi ya Horoya, tunajua mazingira ya Kiafrika kucheza ugenini ni ngumu sana kuweza kuvuna alama akiwa ugenini. Kwa hiyo ni namna gani wao wanaweza wakakifanya kile ambacho majirani wao huwa wanakifanya bora mara zote, kwa maana kwamba waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakautumia uwanja wao wa nyumbani hapa kuvuna alama nyingi kadri ambavyo wanaweza. Kuna mechi tatu ambazo watazicheza hapa nyumbani, wakivuna labda wakivuna alama 9 za hapa wakiwa nyumbani ni alama nyingi sana kwenye group. Saa nyingine huwa zinatosha kabisa kukuvusha wewe kuwa katika wale wawili wa juu. Ikitokea wamevuna walau alama moja au mbili wakiwa ugenini, itakuwa ni kitu ambacho ni bonus, ni kitu cha ziada, licha ya kwamba Young Africans wanaonekana saa nyingine wakitoka nje ya Tanzania huwa pia kupata matokeo mazuri sio kitu ambacho hukitegemei kabisa, na ndio maana kwenye mechi yao dhidi ya Club Africain, mchezo ambao uliwapa tiketi moja kwa moja ni mchezo ambao ulichezwa Tunisia. Kwa hiyo wanaweza vile vile kuvuna alama nje ya nyumbani, lakini kwenye mpira wa Kiafrika mara nyingi ukiwa nyumbani ndio unatakiwa uifanye hiyo kuwa ngome yako na uvune alama nyingi. Kuvuna alama nyingi ugenini sio kitu ambacho ni guarantee. Kwa hiyo angalia namna gani ambavyo wanaweza kuvuna alama nyingi nyumbani na wapange mikakati yao ikiwa sahihi. Kundi lao si kwamba linatisha kiasi kile kulingana na timu walionayo. Ukiangalia timu walionayo na timu ambazo wanakutana nazo, bado unaona wana ubavu wa kuweza kupambana.
Bana, hayo ni ya michuano ya vilabu barani Afrika.